Ya ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu nyote katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama alivyoomba kiongozi wa group, ninakuja na mimi kutoa mchango wangu kuhusu hii topic ambayo ameileta. Topiki yenyewe inasema, kwa nini Yesu kazaliwa Bethlehemu, mji mdogo wa Uyahudi ambao haukukuwa unajulikana kabisa, mji mdogo, lakini katika mji huo akazaliwa mfalme ambaye ni mkuu mbinguni na duniani. Unajua, hii yote imefanyika kwa sababu Mungu alikuwa anakusudia kuokoa ulimwengu, na katika mpango wa Mungu, Mungu aliona ni vema wokovu huu ukawafikie wa ulimwengu kupitia mtu mmoja, kama vile Mungu alivyomchagua Ibrahimu na akasema, katika uzao wako mataifa yote yatabarikiwa. Halafu na yeye Ibrahimu katika uzao wake akatokea mtu ambaye ni mfalme Daudi. Na Yesu mwenyewe katika unabii huitwa mwana wa Daudi, kama mnavyojua ninyi nyote. Huyu mwana wa Daudi ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe ilibidi azaliwe huko Bethlehemu, kwa maana huko Bethlehemu ndio ilikuwa ni mji wa Yese. Yese yaani baba yake na Daudi. Huo ndio ulikuwa ni mji wake. Au tusome kwanza kibiblia ama tusome maandiko katika Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mstari wa 2. Hapa Biblia inasema, basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrati wa Bethlehemu ya Yuda aliyeitwa jina lake Yese, naye huyo alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Unasikia kwamba huyu Daudi alikuwa ni mwana wa Yese, nao waliishi huko Bethlehemu. Halafu ukisoma katika Mika sura yake ya 5 mstari wa 2, Biblia inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Unajua, huu ni unabii ambao umetokea, na ingawa manabii wa zamani walitabiri hivi, lakini hata siku za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo imeonekana kabisa kwamba unabii huo umetimilika katika Injili ya Mathayo sura yake ya 2 na mstari wa 2. Mathayo sura yake ya 2, Mathayo sura ya 2 mstari wa 2, samahani, mstari Mathayo sura yake Mathayo sura yake ya 2. Hebu tuangalie vizuri kama ni hapo. Mathayo sura ya 2, Mathayo sura ya 2 mstari wa 5. Lakini tuanzie mstari wa 4. Anasema, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari zao, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala. Unasikia kwamba imeandikwa katika manabii ya kwamba huyu Mwokozi, huyu Yesu Kristo atazaliwa katika nchi ya Bethlehemu. Na hiyo nchi ya Bethlehemu ambayo ilikuwa ni nchi ya asili ya huyu mfalme Daudi, basi humo ndimo alimozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama mnavyojua, huyu Yesu Kristo Alijulikana haswa kama mwana wa Daudi. Ukisoma habari za ukoo wa Yesu Kristo katika Mathayo sura yake ya kwanza mstari wa kwanza, hapo tu inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Unasikia Yesu aliitwa mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Na katika kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo tunaona wazi jinsi gani mambo yamepitika. Unajua Mungu wetu ni wa ajabu. Ili kwamba maandiko ama unabii utimie, ilibidi Mungu atumie mbinu fulani. Ajabu ni kwamba watu wote kwa wakati ule, au tusome kwanza katika Injili ya Luka sura yake ya pili. Luka sura ya pili tuanzie mstari wa kwanza. Hapo tutasikia ilivyofanyika ili kwamba Bwana wetu Yesu Kristo azaliwe Bethlehemu. Kwa maana hata hivyo, unajua Bwana wetu Yesu Kristo alijulikana kama Mnazareti. Hata leo tunasema Yesu Kristo wa Nazareti. Amekulia Nazareti, lakini kabisa yeye alikuwa ni mzaliwa wa Bethlehemu. Na tukisoma kuanzia mstari wa kwanza wa sura hii ya pili ya huyu Luka, anasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Akiwa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya ng'ombe, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Jamani, kumbuka hata huyu Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa hawakupata nafasi katika chumba cha wageni. Yaani alizaliwa mahali tena pa kudharauliwa. Kumbuka hii Bethlehemu yenyewe ilikuwa ni mji mdogo ambao ulikuwa umedharauliwa kulingana na miji mingine mikubwa iliyokuweko Uyahudi. Lakini hata hivyo hakuzaliwa kwenye hospital kama watoto wengine, bali eti amezaliwa katika hori la kulia ng'ombe, kwa maana alikosa nafasi katika nyumba ya wageni. Hii yote ina maana, ndugu yangu, kama vile tunavyosikia Mungu mwenyewe ameamuru ili kwamba orodha ya watu wote ifanyike, na Biblia inasema orodha hii ndiyo ya kwanza. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alikuwa liwali wa Shamu. Kwa nini Mungu akatengeneza mpango wa kuorozesha watu, majina ya watu yaandikwe, kila mtu mahali pake katika mji wake wa asili? Hii haikutokana na mawazo tu ya mwanadamu, wala hii haikukuwa jambo la kawaida, lakini Mungu mwenyewe amepanga hivi ili kwamba Yusufu akasimame na mke wake kuelekea huko Bethlehemu, ili unabii uliotabiriwa na huyu Mika upate kutimilika. Unabii ule ambao tumeusikia wakisema, ewe Bethlehemu, wewe sio mdogo kabisa miongoni mwa miji ya Israeli, lakini kwako atazaliwa Mwokozi. Eti bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa Uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambao matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Unabii huu umetimilika. Na hata Yesu alipozaliwa, unajua mamajusi walikwenda kumutizama wakiongozwa na nyota, alafu walipofika Yerusalemu huko kwa Herode wakauliza amezaliwa wapi Mwokozi? Na mfalme Herode akataka kujua ni wapi kabisa, ndipo alipoita wakuu wa makuhani na kuwauliza atazaliwa wapi huyu ambaye anaitwa Kristo mfalme? Wakamwambia ni Bethlehemu. Sasa Bethlehemu huko Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa, na Bethlehemu yenyewe ikiitwa ni nyumba ya mikate. Nyumba ya mikate. Na Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa hapa ulimwenguni alijidai kuwa yeye ndiye mkate wa uzima, na anasema mtu akinila mimi basi ana uzima, wala kufa hata kufa. Ukinikula mimi hautakufa kamwe. Hata kama ungekufa basi wewe utaishi, kwa maana mimi ndimi uzima na ufufuo. Unajua Bwana wetu Yesu Kristo, ingawa amezaliwa katika hali dhaifu, amezaliwa katika mji ulio mdogo, amezaliwa mahali pa kudharauliwa, katika mji mdogo, ili maandiko yapate kutimia, lakini huyu alikuwa ni mkuu. Zamani zake zilikuwa ni za milele. Huyu alikuwepo kabla misingi ya ulimwengu haijaumbwa, wala hakuna kitu kilichoumbwa isipokuwa ni yeye ndiye alikiumba, na vyote vimeumbwa na yeye, halafu tena vikaumbwa kwa ajili yake yeye. Yeye ndiye anaweka vitu vyote, huyu Bwana wetu ambaye tulimwamini. Jamani, nikimalizia kujibu swali hili, acha niongee kidogo kuhusu maandiko ya Mtume Paulo pia katika waraka wake wa kwanza sura yake ya 26 hadi 29. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura yake ya kwanza tunaanzia mstari wa 29 na 6 au 26, nasema: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona, huu ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwa wanadamu wote. Unajua Bwana Yesu mwenyewe amesema ya kwamba Roho wa Mungu yuko juu yake ili kuweza kuwahubiri maskini habari njema. Unajua Bwana Yesu mwenyewe amejifanya maskini ili kwamba kupitia utukufu wake ama utajiri wake sisi tupate kutajirishwa. Amejifanya maskini ili kututajirisha sisi. Unajua yeye anaitwa Mwokozi wa ulimwengu, na huyu Mwokozi wa ulimwengu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Tangu maskini mpaka tajiri alikuja kuwatafuta wa ulimwengu. Unajua sisi sote tulikuwa tumepotea, lakini sasa ili atupate yeye imembidi anyenyekee. Unajua hata kifo alichokufa chenyewe ni kifo cha kudharauliwa. Unajua amenyenyekea sana, amekufa kifo. Ay. Jamani, mimi nafurahia sana neno la Mungu. Unajua hii Biblia huwa inakuwa tamu sana. Biblia inakuwa tamu mpaka mtu anashindwa na jinsi ya kujizuia kusema maneno yake.
Ukisoma katika waraka wa pili wa Mtume Paulo, waraka kwa Wafilipi sura yake ya pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura yake ya pili, ukisoma tangia mstari wa 6 anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Ayaya. Unajua kwa Wagalatia akasema amelaaniwa yeyote yule aangikwaye msalabani. Hafu Yesu amekubali kugeuka laana kwa ajili yetu, ili kwamba sisi tupate kuwa baraka, ili kwamba sisi tupate kuwa warithi wa ufalme wa Mungu. Anasema Mtume Paulo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Basi unajua huyu Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi, Biblia inasema ili kwamba tupate kuokolewa ilibidi achukue nafasi yetu. Alikubali kuvaa mwili wa mwanadamu, lakini hakukuja kama mwanadamu mwenye heshima, mwanadamu mwenye cheo, mwanadamu mwenye anatisha wa maajabu, yeye aliye na uwezo na mamlaka, lakini amenyenyekea. Akawa ana mfano wa mwanadamu, lakini huku akitwaa mfano wa namna ya mtumwa, akawa kama mtumwa wa watu. Unasikia kwamba ni mtu duni, mtu wa chini. Hata mahali alipozaliwa penyewe katika hori la kulia ng'ombe, hakuna mtu mwingine tumesikia kwamba amezaliwa humo. Sijui maskini wa wapi ambaye amezaliwa katika hori ya kulia ng'ombe, lakini Bwana wetu Yesu Kristo alikubali kujifanya kama mtu asiyekuwa na utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Eti tena alipoona ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtu akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Unajua yeye hakukataa kwenda kwenye msalaba ili kwamba asionekane amelaaniwa, ili asizarauliwe, lakini alikubali kuchukua ama kujitwika shutuma zetu, alikubali kudharauliwa kwa ajili yetu, alikubali kulaaniwa ili laana ituondokee, tusiwe na laana, kwa maana Biblia inasema alaaniwe yeyote yule asiyefuata maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyatimiza yote. Basi sisi tulikuwa tumeshindwa na kutimiza sheria za Mungu, basi tulikuwa ni watu wa kulaaniwa, lakini Yesu amekuja ili kuzitimiza sheria badala yetu. Halafu akakubali kufa hata kifo cha msalaba ili kwamba sisi tupate kutukuka, tupate heshima. Biblia inasema eti tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Unajua, kabla mwanadamu ama ulimwengu wote haujakiri ya kuwa Yesu ni Bwana, kabla ulimwengu wote haujapiga magoti na kunyenyekea chini ya Bwana wetu Yesu Kristo, kumbuka huyu alikubali kujifanya mtumwa, alikubali kuvaa mwili wa mwanadamu, ingawa yeye alikuwa ni Mungu, Ingawa yeye alitukuka sana, wanadamu walipashwa kumwabudu yeye, lakini akakubali kunyenyekea, akachukua mwili wa mwanadamu, akajifanya mtumwa wa watu, akakubali kifo, kukubali kufa kifo cha aibu. Lakini alizaliwa pia katika hori la kulia ng'ombe, yaani alizaliwa katika mji mdogo sana, na ingawa alizaliwa katika mji mdogo, lakini hakupata nafasi katika chumba cha wageni. Basi ilibidi azaliwe katika hori la kulia ng'ombe, ili kwamba wewe maskini kama mimi uwe na heshima, usijidharau. Kumbuka yeye alikubali kujipatanisha na ulimwengu. Biblia inasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu ili kuupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Basi hakuna mtu yeyote ambaye anaweza sema kwamba yeye hastahili kuingia ufalme wa mbinguni, yeye hastahili kuokolewa, kwa sababu hata yule mtu wa chini, huyu maskini, huyu mnyonge, huyu ameinuliwa kwa kupitia mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu ametoa uhai wake ili kukomboa wa ulimwengu. Basi jamani, msijiulize tena kwa nini Yesu kazaliwa katika mji mdogo wa Bethlehemu, kwa maana huo mji ndio ulikuwa ni mji wa Daudi, na Yesu Kristo mwenyewe akaja akiitwa mwana wa Daudi. Na maandiko ili yatimie, basi ikabidi aende huko mama yake na huyo Yusufu aliyekuwa akimpoza, wasi wakaenda huko, kwa maana Yusufu mwenyewe alikuwa ni wa jamii ya Daudi. Basi wakaenda katika nchi yao ya asili, na huko akazaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na kweli hii inatutia changamoto kuona kwamba Mungu amevichagua vilivyo vinyonge ili kwamba ajitukuze kupitia hivi. Jamani, Unajua hata katika habari hizi za wokovu, haijalishi wewe umesoma, sijui umesoma wapi, chuo kikuu, wewe una degree, wewe umesomea sijui Marekani au wapi, lakini hii haina sehemu katika habari za wokovu. Unajua wewe unaweza kuwa umaskini, mtu hauna heshima, hauna kitu, lakini kama unamkubali Bwana Yesu, unafungua moyo wako alafu unampokea huyu Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi wewe unakuwa mtu wa ajabu sana katika ufalme wa Mungu. Hebu tuyarudilie maneno yale kabla sijamalizia somo hili. Tuyarudie maneno yale ya Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26, ambapo panasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Najua Bwana Yesu alipokuwa ulimwenguni akitafuta mitume ambao watawaachia huduma, hakwenda kwenye ofisi kuu kutafuta wale wasomi wa hali ya juu, lakini amekwenda nyikani kuwatafuta watu. Amekwenda kwenye bahari, kwenye kivuvi kutafuta watu wa kudharauliwa, wale wavua samaki. Kawaambia, tangu leo acheni kazi hiyo ya kuvua samaki, mimi nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Ninyi mtavua watu wenye cheo, mtavua watu wenye heshima, mtavua wakuu wa ulimwengu huu. Basi Mungu akawapatia hekima yake. Haya, nakumbuka huyu Yohana na Petro walipopigwa na kuhukumiwa na wale makuu wa dini ya Kifarisayo, kwa sababu tu wamemuinua ule kiwete ambaye alikuwa akikaa kwenye mlango uitwao Mzuri. Wakawashika wakawapiga na kusema, kwa nini mnaongea kwa jina la Yesu huyu wa Nazareti ambaye tumemsulubisha? Halafu wakasikia maneno yanayotoka kinywani mwao, wakashangaa mpaka wakasema, eti mbone hawa watu ni watu duni, watu ambao hawakusoma, Wajinga hawa sasa wana hii hekima wanaitoa wapi? Maneno haya wanaoyaongea, mbona wanaongea kama watu wenye kujiaminia kabisa, watu wajuzi, watu wa hali. Eti wakakumbuka ya kwamba walikuwa wakitembea pamoja na Bwana Yesu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, tusijidharau, kwa maana huyu Bwana wetu Yesu Kristo alikubali kudharauliwa kwa ajili yetu. Mtume Paulo akasema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Kwa kweli ndugu zangu, tukiangalia mambo yanayopitika ulimwenguni leo, watu ambao wanajidai kuwa ni wasomi, watu ambao wanajidai kuwa na elimu katika ulimwengu huu, hawa ndio wamegeuka wapumbavu. Badala ya wajinga kuwa wapumbavu, sasa tunaona watu ambao wamesoma sana ndio wanageuka kama wapumbavu. Ukiona matendo yao ni matendo ya aibu. Lakini Mungu akachagua mambo yale ambayo ulimwengu inaita wapumbavu, mambo yale ambayo yanadharauliwa ulimwenguni, Yesu akachagua haya ili kwamba awaaibishe wale watu wenye kujidai kuwa na hekima. Mungu akachagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avipatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Haleluya! Mungu wetu ni mkuu, tena anatenda mambo yanayozidi fahamu za wanadamu. Ndugu zangu wapendwa, tusijiulize tena kwa nini Bwana Yesu kazaliwa katika mji mdogo kuliko miji yote ya Yudea, yaani huko Bethlehemu. Amezaliwa huko kwa sababu ulikuwa ni mji wa Daudi, na manabii walikuwa wametabiri kwamba huko ndiko atazaliwa. Basi Mungu ambaye hakose njia ya kupitia ametengeneza watu wote waorozeshwe majina yao katika miji yao. Na kumbe Mariamu wakati wa kuzaa kwake ulikuwa umekaribia. Halafu alipoenda huko kujiorodhesha, basi akakutiwa amezaliwa huyu Mwokozi wetu Yesu Kristo katika mji huo. Ingawa alikosa nafasi katika nyumba ya wageni, lakini basi akachukuliwa katika hori la kulia ng'ombe na akazaliwa hapo huyu Bwana wetu Yesu Kristo aliyejifanya maskini kwa ajili yetu, ili kwamba katika yeye tupate kutajirishwa. Basi jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, tuendelee kufurahia maneno ya Mungu, kwa maana yanatutia moyo sisi ambayo ni watu wanyonge, watu wadhaifu, watu waliodharauliwa katika ulimwengu, lakini pia tukapewa hekima ya Mungu. Tukakuwa watu wa ajabu machoni pa Mungu. Bwana wabariki sana ndugu zangu, ninawapenda. Tuonane kwa wakati wa Bwana.